Shirika letu la ECLAT tumejenga hii shule. Tumejenga madarasa 4, ofisi 2 za walimu na madawati na nyumba za walimu na vyoo. Kwa sababu hapa hapakuwepo na shule kabla. Kwa hivyo nadhani hawa watu sasa wamepata shule na wamekubali kuwaleta watoto wao wasome shuleni. Mimi nawaomba tu kwamba elimu ni kitu cha msingi. Sasa watu wote waanze kujua katika jamii hii kwamba hakuna namna ya kupata maisha mazuri bila kuwa na elimu.
Naitwa Mwalimu Lowasar K. Laiza wa shule ya msingi Ndonyo Nado, na ninasema kwamba namshukuru Mungu sana kwa kuwaleta hili shirika la ECLAT Foundation kwa sababu wametujengea madarasa 4, ofisi 2, lakini pia wametujengea na nyumba ya walimu, na pia wametupa tengi 2 za maji za kuvunia maji. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Embaba Paia, mwenyekiti wa CCM kata ya Mfereji. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Toima, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Manyara, na pia mkurugenzi wa shirika la Incline Foundation. Tunamshukuru sana kwa kutupa mradi mkubwa huu wa kutujengea madarasa 4, ofisi 2 na nyumba ya mwalimu 2 in 1 na vyoo matundu 6, na vile vile ameweka madawati. Kwa kweli tunamshukuru sana, amekuwa ni mtu muhimu sana kwa wana Mfereji na Donyonado. Tunamshukuru sana. Lakini pia tunashukuru serikali yetu, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine wote waliokuja. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kwa majina anaitwa Sitato Sakita Molel, diwani kata ya Mfereji. La kwanza naomba nishukuru shirika la Eclat Foundation ambao wametusaidia kujenga madarasa kama 6 hivi na vyumba viwili vya walimu na vyoo matundu 16. Kwa hiyo kwa niaba ya shirika hilo na kwa niaba ya wananchi wote wa kata Mfereji, tunashukuru serikali pamoja na shirika la Eclat Foundation ambao wametusaidia ujenzi wa madarasa haya.
Mheshimiwa DC, nilikuwa nawaambia kwamba nilikuambia huku kuna shida ya maji, ukasema ngoja nimtafutie engineer, ukakawa hajapatikana, lakini ukaniambia unachukua na utaenda kuhakikisha kwamba hawa wananchi hali ilivyo. Unadhani umeona nikisemaga tuna shida ya maji kwenye wilaya yetu, watu wanaweza kafikiria utani. Hebu angalia mazingira, halafu angalia na hali ilivyo. Unaona ni jinsi gani tumekata huko, tumekuja mpaka hapa barabara hamna. Nikakupa taarifa tu kwamba tayari tumeshapata mkandarasi na muda sio mrefu mkandarasi ataanza kazi ya kutengeneza barabara. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unakumbuka mara ya mwisho kwamba ulikwenda kutatua mgogoro wa ardhi kati ya Monduli na wilaya ya Longido kwenye eneo kule la Ngaruka. Na leo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umekuja hapa, na hapa na yenyewe tuna mgogoro wa aina ile ile ya ardhi kati ya Monduli na Longido. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba na hili na yenyewe uliingilie kati, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuamini akakuleta Monduli, na mimi nakuelewa Mheshimiwa DC wangu kwamba wewe ni mchapakazi, na ndio maana saizi huko huku ukiwasikiliza wananchi hawa. Ni kweli tumekuja kuangalia madarasa haya tuliojengewa na shirika la Upendo na ndugu yetu Toima. Tunamshukuru sana Toima, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja umefika kuja kwa ajili ya kukabidhiwa shule hii, na shule hii umeshaipokea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ombi moja nalokuomba kama mwenyekiti wako wa halmashauri ni kuingilia hili swala la mgogoro, kwa sababu ni jambo ambalo linawasumbua wananchi wetu wa Donyonado.
Nafurahi kwamba nimekuja kwenye jambo la baraka, jambo la kupokea majengo haya, mahali ambapo ilikuwa inaonekana ni mbuga, hapana hali, hapafai. Leo hii tunaona panafaa kwa sababu tuna shule nzuri, majengo mazuri kabisa ya kisasa yenye kufanana. Hongereni sana sana. Kweli kabisa, hongereni. Lakini pia hongereni kwa kazi mlioifanya hapa mbele, mmepamba, mmefanya maandalizi makubwa. Wakati nakuja nikamwambia mwenyekiti ni injinia gani kafanya kazi hii, akaniambia ni wananchi wa hapa hapa Donyonado. Ela jipigieni makofi kabisa, mmefanya kazi nzuri. Sasa habari ya maji.
Habari ya maji, ni ukweli eneo linaonekana kame kabisa. Mimi nilikuwa ninahoji hapo kama mwenyekiti, hao watu wanaishije hapa bila maji? Akaniambia matatizo makubwa jamani, si ndivyo? Nimempigia engineer wa RUWASA, anaitwa Engineer Msaki, mhandisi wa maji. Nimepiga simu yake mara tatu hapo ndani haijapokelewa. Najua saa yote atanirudia hapa. Lakini wahakikishie nikitoka hapa kesho namuita ofisini kwangu, aniambie ule mpango wa maji uliokuwa kuleta maji hapa Donyonado umefikia wapi, na niwahakikishieni nitausimamia kwa sababu nimekuja mwenyewe. Shule nzuri kama hii haiwezi kuwa hapa bila maji. Haiwezi kuwa hapa bila maji kwa sababu kuleta walimu watakimbia. Kwa hiyo tunakwenda kulifanya la maji. La pili la barabara. La barabara nimepita barabara hiyo nimeona mateso yake. Na kwa bahati mbaya leo nimekuja na pick up, mmeiona ile pale. Inaruka ruka kama kitenesi huko. Kwa hiyo nikamuuliza mwenyekiti vipi kuhusu barabara, ndo akaniambia na wale mkataba umeshasainiwa na mkandarasi anamjua. Kwa hiyo saa yote anaingia site, na mmesema na kilomita ngapi za Moram?
Kama kilomita 4-5.
Kama kilomita 4-5 za kujaza kifusi na kushindilia kabisa. Kwa hiyo ninaamini la barabara litafanyika. Umeme tayari mambo ni mazuri hapo. Au uongo? Mama Samia wewe. Sasa lakini baada ya hapo kuna issue mmeniambia ya mpaka kati yetu na wenzetu wa jirani wa Longido hapa. Na labda niwaambie tu, tangu nimekuja Monduli sina miezi mingi. Lakini kulikuwa kuna mgogoro wa kijiji cha Irerendeni. Si ndivyo? Na wenzetu wa Longido huko. Hilo nataka niwaambie tumeshalimaliza, limeisha. Tumeshaenda kutambua mpaka, tumeshaweka, kilichobaki sasa ni kuweka beacon. Kwa hiyo niwahakikishieni kitakachofuata sasa ni wapi? Kitakachofuata sasa ni wapi? Na mimi nilishawatuma watu walikuja mpaka Satarafa Kiteleki wakati fulani, si ndio mwenyekiti? Sasa kinachofuata ni mimi nakuja mwenyewe mwakilishi wa rais. Ninaamini tutalifikisha mwisho.